Mwili, utaratibu wa mazoezi kwa wanaoongeza mwili uko vipi? Ni sawa na anayepunguza mwili? Hapana. Anayeongeza mwili utaratibu wake unakuwa tofauti kidogo. Yeye hapaswi kufanya mazoezi ya sehemu moja au ya msuli mmoja mfululizo. Anatakiwa afanye mazoezi haya kwa kuruka siku moja moja. Mfano mzuri kwa mwanamke anayetaka kuongeza makalio, kuongeza hips au kuongeza mwili wa chini, hatakiwi kufanya mazoezi haya kila siku kama anahitaji ya kuwe vizuri na kujijenga. Ukifanya kila siku ukakosesha muda wa kupumzika, misuli ya maeneo hayo ninachomaanisha haitaweza kukua vizuri kwa sababu haujaipatia muda wa kutosha kupumzika, kujijenga, kukua zaidi. Sawa, kwa unatakiwa uruke siku moja moja. Tofauti na mtu anayepunguza mwili, yeye anaweza akafanya kila siku kwa sababu lengo lake ni achome calories zitoke aweze kupungua. Ila wewe hautaki kutoa tu calories. Unatakiwa wewe ujenge sehemu hiyo ikue, sio kuburn tu calories. Okay? Na mtu huyu ambaye anatakiwa kuongeza mwili anatakiwa vile vile aanze tu kwa mazoezi rahisi. Unapoanza ndo mara yako ya kwanza, au ulishafanyaga mazoezi, it doesn't matter, lakini ndo mara yako ya kwanza katika upande wa kuongeza mwili, anza kwa mazoezi tu rahisi. Unaweza ukaanza kwa mazoezi yasiyohitaji vifaa, ukafanya tu mazoezi ya kuongeza mwili bila kutumia kifaa chochote mwanzo wako. Maybe baada ya wiki mbili, baada ya kuyamaster yale mazoezi vizuri, umeyazoea, na unapoanza of course lazima utasikia maumivu ya misuli. Hiyo ni kawaida, wala isikuogopeshe. Baada ya wiki mbili hapo uhisi tena maumivu, uko vizuri na mazoezi tayari umeyamaster jinsi ya kuyafanya vizuri, unaweza sasa kuongeza kitu kidogo kidogo. Mfano, ukaongeza resistance band kwenye mazoezi yako. Hii itakufanya misuli yako iendelee kukua na kutanuka zaidi ukiongezea resistance. Baada ya resistance, unaweza ukaanza kuongeza kifaa kimoja kimoja, dumbbell. Na ukishafikia katika matumizi ya vifaa au vyuma, wengi wanapenda kuviita hivyo, kuna utaratibu unaotakiwa kuufuata. Ulianza mazoezi kwa kutumia kilogramu 5. Hautakiwi ubaki katika kilogramu 5 tu, hautapata mabadiliko. Unatakiwa uongeze kila baada ya muda. Unaweza ukatumia baada ya wiki mbili, ukaenda na interval ya wiki mbili, either uongeze uzito wa kile kifaa unachokitumia au idadi ya zile reps unazozifanya. Reps ina maana kwamba umefanya labda squat 10, uongeze reps zingine, repetitions zinakuwa 12 au zinakuwa 15, yani ile namba, ile idadi unavyokuwa na hesabu unavyofanya ile zoezi, unazidi kufanya nini? Unazidi kuongeza kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Ukibaki kwenye namba ile ile au ukibaki katika uzito ule ule, hauwezi ukapata mabadiliko mazuri unayoyatarajia. Unataka kukuza msuli wa paja, unataka kukuza msuli wa mkono, maybe wanaume, whatever. Unataka kutanua kifua. Utaratibu ni kwamba anza kwa mazoezi rahisi na uongeze kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Usibaki na weight ile ile. Ukibaki na weight ile ile, ukibaki na zoezi lile lile, itakuwa ni vigumu sana kwa mwili wako kuendelea kukua au kutanuka. Okay? Kama ulikuwa unafanya mazoezi 5, unaweza kuongeza kama mazoezi 6. Ulikuwa unafanya reps 10, unaweza kuongeza zikawa reps 12. Ulikuwa unatumia weight ya 6, unaenda kwenye weight ya 10. Unajichallenge kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Na unapofanya mazoezi ya kuongeza, katika kuongeza mwili, kama ilivyo kwenye kupunguza mwili, chakula ni very very important. Yaani ni muhimu sana. Unatakiwa ule chakula cha kujitosheleza kukuza sehemu uliyoifanyia mazoezi. Pale ulipofanya mazoezi umevunja vunja sana misuli, sawa? Sasa ile misuli inatakiwa ijijenge, ikue. Inakuwa vipi kama hautaipatia chakula? Na ipatie chakula sahihi. Kula protein ya kutosha guys. Kula wanga nzuri, usiogope chakula cha wanga Kupatia nguvu, kujengea misuli, okay? Chagua mafuta mazuri ya vyakula. Mafuta mazuri yanamaanisha parachichi, mbegu mbegu. Hayo ni mafuta mazuri ambayo unayahitaji katika kujenga mwili wako. Unatakiwa kula. Na kama utafanya katika utaratibu ambao nimekwambia wa kuongeza kiasi cha mazoezi, basi kumbuka na kuongeza kiasi cha chakula kadiri siku unavyoongeza mazoezi, kwa sababu wewe unatakiwa ule calories nyingi zaidi ya zile ambazo mwili wako unatumia. Hapo ndo unaweza kufanya nini? Kuongeza mwili. Ukila calories kidogo guys, utapungua. So unatakiwa uzingatie hivyo. Kitu kingine katika kuongeza mwili ambacho unatakiwa kuzingatia, usifanye sana mazoezi ya cardio. Hatuna lengo la kubani calories zaidi. Cardio fanya kidogo, dakika 20 nadhani kwa siku is enough, zinatosha. Usifanye cardio sana kupitiliza, utapungua badala ya kuendelea kuongezeka. Fanya cardio tu kwa ajili ikusaidie kuchoma na kuunguza mafuta, kuweka afya yako ya moyo vizuri, kuimarisha pumzi, lakini isiwe sehemu kubwa sana ya mazoezi yako. Kukimbia kimbia, kurukaruka sana hapata kuwa rafiki sana katika kuongeza mwili, iwe ni kwa mwanamke au mwanaume. Kitu kingine unachotakiwa kuzingatia katika kuongeza mwili, actually hii mada nadhani ni pana, hasa kwa upande wa wanaume wanapofanya mazoezi. Unajua ile kupea mazoezi msuli gani na msuli gani, ukifanya siku moja inakuwa nzuri zaidi, siku gani katika wiki, ile wiki uigawe vizuri. Nadhani hiyo itakuwa ni mada ya siku nyingine, kwa sababu ni maswali ambayo huwa mnaniuliza guys. I got you. Unafanya mazoezi unaanza vizuri ili uweze kuona mabadiliko, okay? Kwa wale ambao watashindwa kujifuatilia wenyewe, unaweza ukatutafuta kupitia namba zetu za WhatsApp ili tukutengenezee program kamili ambayo inakuwa ina mpangilio wa mazoezi na kutumia mazoezi sahihi ambayo unatakiwa uanze nayo. Tunakuongezea na kukubadilishia kadiri muda unavyoendelea katika program yako. Unapatiwa ratiba ya chakula ambayo ina mpangilio mzuri kulingana na uzito wako, urefu wako, aina ya mwili wako, ili upate matokeo mazuri na kwa wakati sahihi. Na huduma zote ni za online, kwa haijalishi sisi tuko wapi. Popote ulipo, una maana unaweza ukaelekezwa, ni wewe tu kufanya maamuzi, okay? So guys, ukiwa na swali niulize sehemu ya comments, na kama unahitaji zaidi video za eneo hakikisha na like video hiyo, sababu video ikiwa na like nyingi ndipo nitakapojua kwamba mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video zingine nyingi zaidi kwa ajili yenu. Okay guys, bye bye, tuonane katika video zijazo.
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.